Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Kuna vitu ukijua kwenye fikra zako utakuwa unasema kwa nini sikujua hili? Kwa sababu kuna vitu vingine hutaomba, utakuwa unafanya declaration, unatangaza kwenye ulimwengu wa roho, unasema natangaza katika jina la Yesu, hilo jambo halitamea wala halitastawi, lazima lianze kunyauka kuanzia sasa. Unafanya declaration kwa sababu kuna mambo mengine unayaona yanasumbua kwenye ulimwengu wa roho. Mengine usifikiri yalitambikiwa wala yalifanyiwa ibada. Mengine ni matangazo ya wale wenye mamlaka katika ulimwengu wa giza. Waliwahi kutangaza, waliwahi kutoa declaration, waliwahi kutamka, wakasema ili agano litadumu vizazi na vizazi. Wakaligonga muhuri lile tangazo, wakalisambaza kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mengine unaosumbuliwa nayo ni matangazo tu ambayo na wewe ukijua, na wewe unasimama unasema na mimi natangaza, kwa kuwa niko upande wa Bwana, ninawatangazia hayo waliotangaza hayataishi kwangu, hayo waliotangaza hayatanipata, hizo laana walizosema sio za kwangu. Mimi nimebarikiwa, mimi nimeinuliwa, mimi ni wa Bwana, mimi ni mtumishi wa Mungu. Unatangaza.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Mungu linasema palipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, na mimi nipo katikati yao. Kwa hiyo yuko hapa. Iwe unajua au haujui, Mungu yuko hapa. Amen. Mungu yuko hapa. Na kwa nini yuko hapa? Anakuwazia mema. Mawazo yake ni ya amani juu ya maisha yako, na kuna jambo amelikusudia kulifanya. Amen. Jioni ya leo sio kama jana, nakwambia kwa hakika kabisa kuna jambo amelikusudia kufanya nini? Kulifanya. Sema kulifanya. Haleluya. Nyanyua mkono wako wa kulia, fuatana na mimi maombi haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, ninanyenyekea kwako, unihurumie Bwana. Neema yako na rehema zako na ziwe juu yangu katika jina la Yesu. Sema nami leo, niko tayari kukusikia e Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Litume neno lako lililobeba nguvu ya uzima juu ya maisha yangu. Litume neno lako lililobeba nguvu ya ukombozi juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, niwezeshe tena jioni ya leo kuona utukufu wako na uweza wako vikinihudumia kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa uko tayari kunihudumia jioni ya leo katika jina la Yesu. Amen. Tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa mwema na anaendelea kuwa pamoja nasi na kutusaidia. Kichwa chetu cha somo ni kile kile, ujue mwelekeo na vikwazo vya mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Ujue mwelekeo na vikwazo vya mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Nilikwambia ndani ya mwelekeo ndiko ambako kuna njia ya kufikia hatima njema ambayo Mungu alikukusudia duniani na baada ya kuondoka duniani. Lakini ndani ya mwelekeo ndiko ambako unapokea maagizo na maelekezo ya Mungu, namna ambavyo unatakiwa kuwa na mahali unakotakiwa kufika. Amen. Na ukisoma kile kitabu cha Yohana 16 ule mstari wa 13, Yohana 16 ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema pale, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Amen. Atakapokuja huyo Roho wa kweli, anasema jambo la kwanza atakalolifanya, atawaongoza. Atawaongoza. Huyo Roho atawaongoza, na katika kuwaongoza ni ili awatie kwenye kweli yote. Amen. Atawaongoza ili awatie kwenye kweli yote, awatie, awaingize kwenye kweli yote. Lile neno atawaongoza, maana yake yeye ndiye anayejua mwelekeo wa mahali mnakotakiwa kwenda. Yeye ndiye anayefahamu wapi unatakiwa kuelekea, na ndio sababu atachukua nafasi ya kukuongoza ili akutie kwenye kweli yote. Lakini hataishia tu kukuongoza na kukutia kwenye kweli yote, lakini anasema hivi, jambo lingine atakalofanya, atanena, na hatanena kwa shauri lake, kwa shauri yake, bali atanena yote anayoyasikia. Amen. Anayoyasikia kutoka wapi? Kutoka kwa Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Atayanena yote, maana yake yale yaliyoko kwenye moyo wa Yesu, yale yaliyoko kwenye moyo wa Mungu, Roho Mtakatifu atayanena kwetu, atayaachilia ndani yetu. Maana yake yeye ndiye anayejua kwenye mawazo ya Mungu kuna nini, kwenye mawazo ya Mungu kuna jambo gani. Sasa atayachukua yale na kuyanena kwetu. Amen. Lakini hataishia hapo, anasema na habari ya mambo yajayo atawapasha. Yaani habari ya mambo yajayo, mambo yajayo kule unakokwenda, anasema atawapasheni habari. Maana yake Roho Mtakatifu anapochukua nafasi ndani yako, unakuwa na nafasi ya kujua habari ya mambo yajayo. Kuna mambo yajayo yanayohusu maisha yako. Kuna mambo yajayo yanayohusu familia yako. Kuna mambo yajayo yanayohusu huduma yako. Kuna mambo yajayo yanayohusu nchi yako. Kuna mambo yajayo yanayohusu watoto wako. Kuna mambo yajayo yanayokuhusu wewe mwenyewe. Nani anayeweza kukupasha? Ni Roho Mtakatifu. Anapochukua nafasi ya kukuongoza, anaanza kukujulisha na kule unakokwenda. Hapo ndipo utakutana na mtu aliyeokoka. Anapokutana na vitu vya kukatisha tamaa, ana uwezo wa kutamka kwa ujasiri akasema, haijalishi mazingira ninayoyapitia sasa, lakini ninajua ninakokwenda. Kwa nini anakuwa na ujasiri huo? Kwa sababu anayo habari ya mambo yajayo. Haleluya! Anakuwa na ujasiri huo kwa sababu anayo habari ya mambo yajayo. Anafahamu anakokwenda. Nani amempasha habari? Roho wa Bwana. Amen, amen. Kwa hiyo unapotembea kwenye mwelekeo wako ulio sahihi wa maisha yako kimungu, Roho wa Bwana atakuwa anaachilia ndani yako, atakuwa anakuonyesha juu ya habari ya mambo yajayo. Amen. Kwa hiyo ni haki yako kujua mambo yajayo ikiwa Roho Mtakatifu yuko ndani yako na anakuongoza. Ni haki yako kujua, na unaweza hata ukamuuliza Roho Mtakatifu, linakuja nini kwenye maisha yangu? Jambo gani litakuja huko mbele? Lakini unajua kwa nini Mungu anakuwa anakuonyesha hivyo? Anakuonyesha ili kukuandaa na kukutengenezea namna utakavyopita wakati huo. Kitu gani nitaka niseme? Ukiwa kwenye mwelekeo wa maisha yako kimungu, Hakuna habari zitafichwa juu ya maisha yako, ziwe mbaya au nzuri, Roho Mtakatifu atakuwa na uwezo wa kukupatia. Amen, amen. Amen, amen. Narudia tena, ziwe mbaya au nzuri, Roho Mtakatifu atakuwa na uwezo wa kwenye maeneo yoyote. Sio tu kwenye maeneo kwamba ya huduma, hata kwenye maisha yako binafsi, hata kwenye mambo unayofanya, hata kwenye biashara au kwenye kilimo. Roho Mtakatifu anaweza akakwambia usiende kupanda mahindi, na ukaanza kubishana, kwa nini nisipande mahindi? Nitakula nini? Nitafanyeje? Kumbe anataka upande maharage. Sasa usibishane naye, atakupa picha kwa nini usipande mahindi na sababu gani. Lakini shida yetu tumekuwa tunaenda na mwelekeo wa kwetu binafsi, sio mwelekeo wa kimungu kwenye maisha yetu. Amen, amen. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa watu wa Mungu? Sasa hii kwa nini tunashindwa kwenda hivi na kupata hizi habari kwenye maisha yetu? Kwa sababu ya vikwazo ambavyo tumeanza kujifunza toka jana. Nilikwambia kikwazo cha kwanza ni dhambi, uovu au makosa. Dhambi inatutenga na Mungu, inatuvuruga tusitembee kwenye njia ambazo Mungu alitukusudia. Lakini kikwazo cha pili ni kutomwamini Bwana. Kutomwamini nani? Kutomwamini Bwana. Na tuliona kwenye ile Waibrania 3:16 hadi 19, ambao ule mstari wa 19 anasema walishindwa kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Mungu aliwaidia wana wa Israeli kwamba anawatoa Misri ili awaingize Kanaani. Akatembea nao jangwani. Lakini kilichowakwamisha wasiingie, Biblia kwenye Waebrania inasema kwa kutokuamini kwao. Na ukisoma ile Kumbukumbu la Torati 1:32 hadi 33 utaona pale Musa akiwaambia wazi akisema katika jambo hili hamkumwamini Bwana. Hebu ngoja nikusomee ili niende pointi nyingine leo. Ile Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya kwanza nilisoma mstari wa 32 hadi 33. Amen. Lakini nataka nikuanzie ule mstari wa 26. Nitasoma 32 hadi, nitakuja nisikusomee na 32 hadi 33 na nitaendelea mbele kidogo. Angalia, Biblia inasema, naanzia mstari wa 26. Lakini hamkukubali kukwea, mlihalifu neno la Bwana, mlihalifu neno la Bwana Mungu wenu, mkanung'unika hemani mwenu, mkasema ni kwa sababu ametuchukia ndipo akatutoa katika nchi ya Misri, apate kututia katika mikono ya Waamori ili kutuangamiza. Twakwea kwenda wapi? Ndugu zetu wameyeyusha mioyo yetu, wakituambia wale watu ni wengi, ni warefu kuliko sisi, miji nayo ni mikubwa, imejengwa kuta hata mbinguni. Na zaidi ya hayo, huko tumewaona Waanaki. Ndipo nikawaambieni, msifanye hofu wala msiwache. Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania, kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu, na huko jangwani ulipoona alivyokuchukua Bwana Mungu wako kama mtu amchukuavyo mwanaye, njia yote mlioiendea hata mkafikiria mahali hapa. Mstari wa 32. Lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu aliyewatangulia njiani usiku kwa moto kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Bwana akasikia sauti ya maneno yenu, akaghadhibika, akaapa akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Haleluya! Nataka usikie hayo maneno. Musa anawaambia kwenye Waebrania, Biblia inatuonyesha kwamba walishindwa kuingia kwa kutokuamini kwao. Lakini hapa Musa anawaambia, anasema hamkukubali kukwea. Hawakukubali kukwea baada ya kuwa wameletewa taarifa na wapelelezi, Na walipoletewa zile taarifa na wapelelezi, hawa ndugu wakaahirisha kuendelea na safari. Kwa lugha nyepesi, wakakengeuka mwelekeo ambao Mungu alikuwa amewapa, wakauacha, wakaanza kunung'unika. Biblia inasema wakamnung'unikia Mungu wakisema, ametutoa Bwana, ametuchukua, ndipo akatutoa katika nchi ya Misri apate kututia katika mikono ya Waamori. Yaani wanasema Mungu alituokoa kutoka Misri ili aje atuangamize huku. Haleluya. Ili aje atuue huku kwa Waamori. Kwa ametutoa kule ili kuja kutuangamiza. Biblia inasema baada ya kuwa wamenung'unika namna hiyo na wakatoa sababu, hawa ndugu zetu leo unatuambia Musa tupande, tunawezaje kwenda ikiwa ndugu zetu hawa wameiyeyusha mioyo yetu? Wametuambia huko walikokwenda wamekuta nchi hiyo ina watu, ina wana wa Anaki, yani Wanefili au majitu. Alafu si hivyo tu, wanasema miji yao imejengwa mpaka mbinguni, tutaingilia wapi? Yaani waliletewa taarifa kwamba kuna miji eti duniani imejengwa mpaka wapi? Yaani ukuta toka chini umeenda kugusa mbingu. Wakawa wanajaribu kufikiri, sasa kama ukuta umegusa mbinguni, tukiruka tunapita wapi? Mpaka mbinguni. Nasema miji yao ni mikubwa, imejengwa mpaka mbinguni, tutapita wapi? Wakasema si hivyo tu, wale watu ni wengi, sasa wametueusha mioyo yetu, tunawezaje kwenda? Musa aliposikia manunguniko yao akawaambia, jamani, msihofu wala msiwache. Bwana ambaye amekuwa akiwaongoza, aliyewapigania na kuwatetea, anasema huyo huyo Mungu ndiye atakayewapigania. Anasema kumbukeni matendo aliyoyafanya mkiwa Misri, akawatoa Misri, na alipokuwa jangwani aliwachukua kama awachukuavyo wanawe, kama baba amchukuavyo mwanaye, ndivyo alivyowachukua. Kwa hiyo hatawaacha. Lakini utaona pamoja na kwamba Musa anawaambia namna hiyo na kuwakumbusha namna ambavyo Mungu alikuwa akiwapigania, anajaribu kuambia endeleeni kumwamini Mungu, lakini katika jambo hilo hawakumwamini Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika jambo hilo hawakufanya nini? Sasa mtu wa namna hii ni sawa na mtu ambaye ameambiwa wewe ni wakufa, alafu anakutana na mtu anamwambia muamini Mungu, Mungu anaweza kukuponya, amewahi ponya watu kama wewe. Utasikia nimeombewa sana, ugonjwa huu nimesikia unatisha. Yaani ukianza kukuua unaanza kunyauka vidole kwanza, unakuwa kama mtu mwenye deketeke. Sasa mtumishi unaniambia Bwana ataniponya, ananiponyaje? Maana yake unapoteza imani. Lile jambo likamkasirisha Mungu, akasema nitaendaje na kizazi hiki kiovu? Akasema hakika yangu hawa hawatailisi nchi nzuri, hawataingia. Kwa nini hawataingia? Wameacha kuniamini, wamepoteza mwelekeo. Na kwa sababu hiyo Mungu mwenyewe anasema kwa sababu hiyo sasa hawa wote nitawaua jangwani, lakini Kalebu yeye atairisi nchi aliyoikanyaga. Kwa nini atairisi nchi aliyoikanyaga yeye na uzao wake? Anasema kwa sababu yeye amenifuata mimi kwa kila neno. Walilialifu neno la Mungu. Neno la Mungu lilikuwa linapitia kwenye kinywa cha Musa. Musa anawaambia Mungu atawapigania. Wao wanasema haiwezekani, kama miji imejengwa mpaka mbinguni. Kwa hiyo kwa kupoteza kwao mwelekeo wakakosa kuingia Kanaani. Nataka nikueleze, una urithi wako hapa duniani ambao Mungu ameuweka kwa ajili yako. Vitu vya Mungu hautavipokea kwa jitihada binafsi. Vitu vya Mungu, mkono unaopokea vitu vya Mungu unaitwa imani. Imani peke yake ndio itakuwezesha kufikia urithi ambao Mungu amekuwekea duniani. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hata kama utatoa sadaka nyingi, kama huishi kwa imani, hauenendi kwa imani, kwa kumwamini Mungu kwenye kila hatua, nakwambia ule urithi wako, hatima yako ambayo Mungu alikukusudia duniani, unaweza usione.
Na hata baada ya kuondoka duniani unaweza usimuone Bwana mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema hivi, pasipo imani haiwezekani kumpendeza yeye. Kwa hiyo ukitaka umpendeze Mungu katika njia zako, lazima ujifunze kuenenda kwa imani. Kwa imani. Na ukisoma Biblia yako Waebrania 10 mstari ule kuanzia wa 38 na 39. 38 anazungumza juu ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha. Umeona hiyo? Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Lakini kama akisitasita roho yangu haina furaha naye. Roho yangu, maana yake Roho Mtakatifu hanaga furaha na watu ambao wanasitasita. Mstari wa 38, roho yangu haina furaha naye. Roho Mtakatifu hanaga furaha na watu wanaositasita. Kumbuka Roho Mtakatifu ndiye anatakiwa kukuongoza. Kumbuka Bwana ndiye anatakiwa kukuongoza. Ili akuongoze na akutembeze kwenye mwelekeo wake, anahitaji kitu kinaitwa imani ndani yako. Hasa ukiwa mtu wa kusitasita kwamba unajua kwenye familia yetu hakuna mtu aliwahi kujaribu hili, mimi nitaweza kweli? Mungu anakuwa anasikitika moyoni, hana furaha na wewe. Kwa sababu mwenye haki wa Mungu anatakiwa kuishi kwa imani. Unafanya vitu kwa imani. Unaenda kulima shamba kwa imani, kwa kumwamini Mungu. Unapanga mipango kwa imani. Unatembea kwa imani. Ukipanda gari unasafiri kwa imani, kwamba kwa imani niko salama, kwa imani nitafika ninakokwenda. Kwa hiyo Roho wa Bwana anawafurahia sana. Na unajua Roho wa Mungu akikufurahia unapokuwa na imani, kumbuka furaha ya Bwana ni nguvu. Anapofurahi anaachilia nguvu kwenye maisha yako. Haleluya. Anaachilia upako kwenye maisha yako. Anaachilia nguvu. Kwa nini? Amefurahi. Kilichomfurahisha ni nini? Imani ulionayo. Haleluya. Haleluya. Sasa Roho wa Bwana hawezi kukuongoza ikiwa utaacha kumwamini, kama ambavyo kuna wengine hawaamini kama Roho wa Bwana anaweza sema nao. Hawaamini, wanafikiri tu kwamba labda watu fulani, labda mtumishi fulani. Nataka nikwambie Roho wa Bwana anasemaga mpaka na watu ambao hawajaokoka kabisa. Anasema nao na anawaonya, anawavuta kuwarejesha kwa Mungu, kuwarejesha kwake. Anasema nao. Ndio maana utasikia mtu anakuambia kitu kikaniambia, kitu kikaniambia, kwa sababu hamjui kwamba ni Roho wa Mungu. Utasikia tu kitu kikaniambia, hivi unavyofanya ni vibaya, nenda kanisani kamwambie mchungaji wako atakusaidia. Yeye anafikiri ni kitu kimemwambia, kumbe Roho wa Bwana ndiye alikuwa anamwambia. Haleluya, jina la Yesu litukuzwe. Je, kusikia mtu anakuambia kitu kikaniambia usiku, ukiamka asubuhi nenda kwa mchungaji wako umwambie nataka kuokoka, kuanzia leo naachana na haya maisha, kwa sababu unakokwenda utakufa. Anasema kwa hiyo nimekosa amani kabisa, kila nikijaribu kupuzia nakosa amani, nasikia msukumo huku ndani. Mchungaji, nimekuja, nataka uniongoze sala ya toba, nataka niokoke, nisaidie niokoke. Anasema kuna kitu kiliniambia. Yeye anasema kitu, kumbe yule alikuwa ni Roho wa Bwana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama anaweza kusema na mtu ambaye hajaokoka, aliyeokoka ni zaidi, kwa sababu aliyeokoka Roho Mtakatifu hakai juu yake, anakaa ndani yake na juu yake pia. Akija juu yake ni kwa ajili ya kazi maalum, lakini anaishi naye, anakaa ndani yake. Sasa huyu ni zaidi kusikia sauti yake, ni rahisi kusikia sauti yake, lakini kitakachokuwezesha usikie na kitakachokuwezesha uwe na ujasiri kwamba ninaye Roho Mtakatifu anaweza kusema na mimi ni imani ulio nayo. Haleluya. Kwa hiyo kuto kumwamini Mungu, kuto kumwamini Roho Mtakatifu, kuto kumwamini Bwana kinakuwa ni kikwazo kikubwa cha sisi kutembea kwenye mwelekeo wa maisha ambayo Mungu alitukusudia. Na watu wengi wamekwama kwa sababu ya kutokuamini.
Haleluya. Wamekwama kwa sababu ya kuto kuamini. Ukigeuka leo ukaanza kumwamini Mungu kwa kila jambo, ukamwamini Mungu, nakwambia ukweli, Mungu atakuongoza na kukufikisha kwenye hatima ambayo hukuwahi kuwaza kabla ya hapo. Amen. Basi naomba tuende kwenye pointi nyingine sasa. Pointi nyingine inayoweza kukukwamisha au kuharibu mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu katika siku za mwisho. Jambo lingine ni kubwa sana ili na linakuhusu mwenyewe. Mwili, sema mwili. Mwili unaweza kukukwamisha. Mwili wako, nikizungumza mwili unaelewa? Yaani huu unaoona, hizi nyama nyama hizi zina matatizo hizi. Unanisikia? Hizi unazoziona zina matatizo. Hilo ni mwili lako hilo. Lina matatizo makubwa sana. Tangu dhambi ingie, hilo ni mwili lako hilo. Lina matatizo makubwa. Linaweza kukukwamisha. Hilo ni mwili hilo lilovaa. Linaweza kukukwamisha usienende katika mwelekeo ambao Mungu alikukusudia. Kwa sababu nalo lina mwelekeo wake. Yaani huu mwili huu unahitaji ukuongoze unakotaka wenyewe. Ngoja nikusomee. Soma Wagalatia 5 mstari wa 16 mpaka ule wa 21. Wagalatia 5. Kwa unaposhughulikia, usianze kusema nashughulikia nguvu za giza, mapepo peke yake. Kuna mwili huo uliouvaa. Ni hatari kuliko hata hayo mapepo unayoyashughulikia. Ngoja nikuonyeshe hatari yake, utaiona. Mwili huo ni hatari. Angalia Wagalatia 5 mstari wa 16 mpaka 21. Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, maana yake yako wazi. Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia? Anasema enendeni kwa Roho. Ile Roho ina ara kubwa, maana yake kwa Roho Mtakatifu. Anasema wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Yaani kamwe kile ambacho mwili unatamani huji kuutosheleza mwili. Maana yake mwili hauji kuridhika mpaka unaondoka duniani. Yaani wewe mpaka unakufa mwili hautakuja kuridhika hata siku moja. Yaani ukasema kuanzia leo nataka ni uridhishe mwili wangu, hauriziki. Hauji kuridhika. Nisikilize hii habari kwa makini kabisa. Mwili ulio nao hautakuja kuridhika hata siku moja. Yaani ukauambia mwili unanisumbua, ngoja niuridhishe usiendelee kunisumbua. Hauji kuridhika mwili. Na hauwezi kuridhika. Kwa hiyo huji kutimiza tamaa zake. Mwili una tamaa ambao ukitaka kuzitimiza huwezi kuzitimiza. Sasa anasema huo mwili unapotamani, kazi yake kubwa ni kushindana na Roho. Sasa ikiwa una Roho Mtakatifu ndani yako, vita kubwa kati ya inayopigana ndani yako ni Roho Mtakatifu na mwili wako. Roho Mtakatifu anataka akuongoze kwenye mambo ya Mungu, mwili unagoma. Unasema a, na mimi nina mambo yangu. Afu na pale Biblia imetuonyesha wazi, matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya. Mwili una mambo yake. Roho Mtakatifu anasema sasa Wewe ni hekalu langu, nataka kukaa huku ndani, niachilie nguvu. Mwili unasema kuna kabinti nimekapenda pale. Kama ni binti, mwili unasema kwani utakaaje hivi hivi? Uone unavyohangaika, kwa nini usipate kijana ulale naye? Kwa hiyo unashindana. Roho Mtakatifu anasema hiyo ni dhambi. Mwili unasema sio dhambi. Sasa utakuwa mtu wewe bila kufanya jambo hili. Kwa mwili unatamani, mwili unatamani, na ndio maana mwili una ufahamu wake, mwili una mawazo yake, mwili una nia yake. Sije ukasahau. Mwili una fikra zake, mwili una mawazo yake kabisa. Ndio maana kila wazo linalopita ndani yako lazima unalichunguza, linatoka wapi? Kwa sababu unaweza kufikiri linatoka kwa shetani, kumbe linatoka kwenye mwili wako. Unaweza kufikiri ni wazo la roho yako, kumbe ni la mwili wako. Kwa hiyo mwili unashindana. Sasa vinaposhindana na Roho Mtakatifu, unajikuta wewe huwezi kufanya unayoyataka. Na ndio maana kuna watu unasikiaga mara nyingi, unakuta mtu analia, anampenda Yesu, lakini anakuambia kwa nini yale nisiyoyapenda ndio ninayoyafanya? Maana yake mwili wake umekuwa na nguvu kuliko roho yake. Kwa hiyo mwili unamuendesha. Ni mtu wa chuki, hapendi kukasirikia watu, lakini ana hasira hasira. Unasema hii hasira sijui ikoje. Mwili wako, matendo ya mwili. Mlafi, yaani kila kitu anataka ale yeye tu, yeye tu, hashibi. Mwili anakula mpaka unashtuka, huyu mtu vinaingia tumboni kweli au kuna mahali pengine vinaenda? Mwili. Amen, amen, amen. Amezungumza uchawi, uchafu. Unakuta mtu sio mchafu tu rohoni, mpaka mwilini mchafu mchafu. Kimwambia kuoga hataki habari za kuoga, hataki kuwa smart, mchafu. Unaweza ukawa umekaa na mwenzako hapo, ukicheka unaona anageuka hivi, unafikiri labda anageuka anaangalia pembeni, kumbe kuna harufu ikitoka hapo anaona bora ageukie upande wa pili. Uchafu. Sijui unanielewa vizuri. Mwili huo. Sasa anazungumza, anasema watu wote wafanyayo matendo haya, anasema hawataurithi. Anasema katika haya nawaambia mapema kwamba watu wa namna hii hawawezi kuurithi ufalme, hawawezi kuurithi. Sasa angalia, mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu ni sisi kuurithi ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Ufalme wa Mungu. Tuurithi ufalme wa Mungu. Lakini mwili unakutoa kwenye mwelekeo wa kwenda kuurithi ufalme wa Mungu. Okay, ngoja nikusomee mahali pengine usikie. Ngoja nikusomee uone. Nimekwambia mwili una mawazo. Ukisoma ile mstari wa 24 wa Galatia 5 hiyo, anasema na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa mwili hauna tamaa tu, una mpaka mawazo. Wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya. Kumbe mawazo ya mwili siku zote ni mabaya. Mwili una mpaka mawazo. Haleluya. Na ndio maana unaona sheria ya dhambi mahali ilipoenda kukamata ni kwenye mwili kwanza, ili mwili uitumikie hiyo sheria. Na ndio maana ili Mungu kuiondoa hiyo sheria ilibidi avae mwili, afe msalabani, ili kwa njia ya mwili wake aikomeshe sheria ya dhambi. Afe kwa niaba ya watu wengi. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa unisikilize, soma Warumi, kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 8 Kuanzia mstari wa 3 mpaka ule wa 8. Anasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kuufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Umeona hatari ya mwili? Mwili huo ulio nao, unapoufuata mwili, sikiliza, Mungu mwenyewe ili apate kuhukumu juu ya dhambi ilibidi avae mwili ambao ni wa dhambi, ili azichukue dhambi zake katika ule mwili aliyokuwa amevaa mwanaye Yesu Kristo, asurubiwe msalabani. Sasa angalia, ili sisi sasa tunaomwamini ambao hatuenendi kwa kufuata mwili bali kwa kuifuata Roho, tusiwe chini ya sheria. Maana yake aliibeba sheria ya dhambi katika mwili wake. Kwa unagundua moja ya kitu sheria ya dhambi iliwekeza ni kwenye mwili wa mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo akaichukua sheria ya dhambi kwenye mwili wake, ili sisi sasa tunaomwamini tusienende kwa kufuata mwili bali Roho. Na Biblia inazungumza pale, inasema hivi, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Waufuatao mwili, angalia neno kufuata, maana yake mwili una mwelekeo wake, una direction. Kama mwili una mawazo, unaweza kukuonyesha mpaka njia, pita hivi, nenda hivi. Kwa mwili unaweza kukupeleka mahali ambako siko. Na hapa anapozungumza roho na mwili, anazungumza roho yako, roho ya mwanadamu, ndio maana ina ara ndogo pale, na mwili wako, roho ambayo Mungu aliiumba ndani yako, ikiwa hai huwa inayafikiri mambo ya Mungu. Labda iwe imekufa, kwa sababu kama dhambi imetawala maisha yako, roho yako huwa inakufa kwa habari ya Mungu. Lakini ikiwa hai, unapookoka roho yako inakuwa hai. Sema inakuwa hai. Ndio maana mtu akihubiriwa injili hapa akasema namkubali Yesu kwa imani kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, akatubu dhambi zake, kinachotokea roho yake inafufuliwa, inazaliwa upya. Na inapozaliwa upya inapokea ufahamu wa Mungu, ufahamu halisi wa mambo ya Mungu. Ndio maana kuna mtu unaweza kumhubiria injili ya habari ya unyakuo, lakini akaondoka hapa hukumwambia juu ya ulevi ni mbaya, hukumwambia usivute sigara, hukumwambia kwamba usiende baa. Ye mwenyewe anaanza kusikia ndani ya roho yake. Akiambiwa jamani kwenda baa, ndani yake anasikia kukosa amani, alafu ni kama anasikia dhamiri inamwambia roho yako ili akuongoze. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mwili unakwambia umeshaokoka tayari sawa, lakini unakwambia unakumbuka zile habari, kwa nini tusiende? Wasema mimi siwezi kwenda tena, wakiniona. Sasa angalia mawazo dhaifu yanayoanza kuja. Kisha anza kusema wakiniona, maana yake umeshaacha kumuogopa Mungu, umeanza kuogopa watu. Tayari mwili unasema nina hatua zaidi ya kumshinda huyu. Hawatakuona. Kwa sababu mwili una mawazo mabaya. Kwa yale ni mawazo yanaanza kupita ndani yako. Kwa hiyo hawatakuona, hawatakuona, hawatakuona. Baada ya muda unaanza kusikia, oh, sije, mwili wangu. Nikajikuta mtumishi nimeanguka. Nikajikuta. Kisha sikia nikajikuta. Mwili ulishachukua nafasi. Jina la Yesu libarikiwe. Mnanielewa ninachosema?
Kwa hiyo unapofuata mwili kwa namna hiyo, kinachotokea ni nini? Huwezi kutii sheria ya Mungu, huwezi kutii neno la Mungu. Neno la Mungu hauwezi kulishika na kulitendea kazi, kwa sababu mwili haukubaliani na neno la Mungu. Na wengine mwili unawakataza kabisa, anaweza unamwambia tu kabisa, yani kufunga mimi nifunge, hapana, mpaka ije ifike saa 12, nimechoka sana. Kumbe mawazo yale ni ya mwili, hayataki. Na Biblia inasema waufuatao mwili, maana yake mwili unaweza kumuongoza mtu. Ndio maana neno waufuatao, maana yake mwili una mwelekeo wake. Ukiutishia mwili kwamba nitaenda jehanamu, mwili haujui jehanamu wala hujui mbinguni. Mavumbini ulitoka na mavumbini utarudi. Huo mwili usiuambie mbinguni, au hujui mbinguni. Ukiuambia jehanamu unakushangaa, jehanamu ndio kitu gani? Roho yako ndio inajua jehanamu, lakini mwili haujui. Amen, amen. Unanielewa mtu wa Mungu? Anasema waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, hawawezi. Maana yake mwili unawakengeusha, unawatoa kwenye mwelekeo, unawatoa kwenye njia. Mwili una tamaa zake. Ndio maana lazima ujue kikwazo kingine kikubwa ni mwili wako. Unaweza kuwa na imani, lakini mwili unapambana na imani ulio nayo kwenye roho yako. Haleluya, Bwana asifiwe. Ukisoma vizuri kwenye Warumi 7 kuanzia 18, 19 na 20 hadi 24, utamuona Paulo akiwa analalamika. Anasema kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Warumi sura ya 7 mstari wa 18 mpaka wa 19 na ule wa 22 mpaka wa 24, utaona ni Paulo huyu, ni mtume, analalamika. Anasema kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Anasema kutaka nataka kabisa, lakini kulitenda hilo ninalotaka sipati. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mwili wangu halikai neno lililo jema. Anasema kwa maana lile lililo jema nilipendalo silitendi, bali lililo baya nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Na ndani ya kanisa la Mungu leo, kwa watoto wa Mungu wengi, yale mema ambayo Mungu alitaka tuenende nayo hatuenendi nayo. Yale tusiyoyapenda ndio unakuta tunayatenda. Tunachukiana, tunaneneana vibaya, tunakasirikiana, tunawekeana visasi, hatusalimiani. Watu wa kanisa moja hawasalimiani. Na umeona kule matendo ya mwili ni zaidi chuki. Kwa unagundua miili yao, wengine unakuta hadi ni viongozi kabisa wa makanisani wa kiroho, anaapa mimi sitaki hata kumuona kiongozi huyu, anasema sitaki kumuona. Alafu unajiuliza huyu ana roho kweli wa Mungu? Kwa sababu hayo maneno ya sitaki kumuona Yesu hajawahi sema. Kwa sababu ukiwa na moyo wa Mungu huwezi kuwa hivyo. Haleluya, haleluya. Na hata kama huyo mtu unayemuongoza yeye ni mwiba kwako, anakusema vibaya, lakini Yesu anasema sameheni. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwanenea kila neno kwa ubaya, furahini na kushangilia, maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Yesu ndivyo anavyosema. Kumbe kiongozi anaweza nenewa maneno mabaya, anaweza shutumiwa. Kushutumiwa maana yake anapewa kesi ambazo hana, anakalishwa vikao ambavyo hajafanya. Lakini Biblia haimruhusu kukasirika, haimruhusu kuweka kisasi, kusema kwamba huyu ndio ananitolea. Na kwanza Biblia inakutaka huyu anayekushutumu umpende na umsamehe bure. Haleluya. Ndivyo Biblia inavyotaka. Lakini kitu gani kinakataa? Mwili ulio nao. Unasema haiwezekani, ameniondolea heshima huyu, haiwezekani. Yaani huyu ndio akuniondolea heshima mimi. Mimi ndio askofu wa hili kanisa, Mimi ndio mchungaji wa hili kanisa, mimi ndio mwenyekiti wa fellowship, mimi ndio katibu, mimi ndio mwenyekiti wa kwaya, mimi ndio niliyemleta na kwenye kwaya. Hafa analetea madharau mimi. Kuanzia leo unaanza kumtengenezea fitina kwa kutumia cheo chako. Simpangi madhabahuni, hata ubili, hata imba. Safari tukiondoka, weka pembeni huyu. Unaanza kumtungia na vitu ambavyo havipo, kwamba sio tu alinisema vibaya, huyu mtu nimegundua kwamba huyu mtu ni agent, huyu mtu ni kumbe hata uagent hana. Unatumia cheo chako cha uongozi ili kuhakikisha unamaliza maisha yake. Nataka nikueleze ukweli, kinachokuwa kinaoperate hapo ni mwili wako. Haleluya. Ni mwili wako. Ndio maana unakuta unatoa maamuzi kwa hasira, unatoa maamuzi kwa uchungu. Mwili wako. Na ukiufuata mwili wa namna hiyo huwezi kumpendeza Mungu. Huwezi kabisa. Huwezi, kwa sababu utakuwa na mitazamo ya mwili wako. Kila unachoangalia tu ni kuangalia tu madhaifu. Huyu ana udhaifu, toka hapa. Huyu toka hapa. Huangalii wewe, mwili haujiangalii wewe, unaangalia wengine. Alafu wenyewe unajiona uko sawa. Yaani ukiona mtu anajipiga namna hiyo, hiyo ni yuko safi yeye. Wengine wote takataka, mbwa. Mwili. Kwa nini? Kwa sababu hakuna neno jema lililokaa ndani ya huo mwili. Kwa mwili ni kikwazo kikubwa, na ukishafikia hapo unapoteza mwelekeo wa kwenda ambako Mungu alitaka uende. Haleluya. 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 Jina la Yesu libarikiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Tayari unakuwa umepoteza nini? Mwelekeo. Kwa hiyo mwili ni kikwazo kikubwa. Waufuatao mwili, Biblia inasema hawawezi, hawawezi, hawawezi kumpendeza Mungu. Hawataweza. Usifikirie Biblia imepunguza hapo neno, haijapunguza. Yaani haiwezekaniki ukiufuata mwili kumpendeza Mungu. Hata kama unakemea mapepo yanakimbia, lakini ukiufuata mwili hautaweza kumpendeza Mungu. Haleluya. Hautaweza kumpendeza nani? Mungu. Kwa sababu mwili utakuwa unaenda kinyume cha maagizo ya Mungu. Kumbuka kwenye mwelekeo sahihi wa kimungu kuna maagizo, kuna njia ya Mungu, kuna neno lake, kuna Roho Mtakatifu ndani yake. Sasa mwili haukubaliani kabisa na maagizo ya Mungu. Haukubaliani. Kwa hauwezi. Ndio maana mahali pengine anasema lazima muyafishe matendo ya mwili kwa roho. Lazima musulubishe mwili na mawazo yake na tamaa zake, ili mwili uwe na adabu. Na sehemu nyingine anasema yule asiyeweza kuuweza mwili wake, huyo mtu anakuwa hafai, kwa sababu mwili wako unatakiwa ucontrol. Kuuweza maana yake uwe na self control, uwe na tunda la Roho linaitwa kiasi. Yaani maana yake uwe na uwezo wa kuudhibiti mwili, kuuambia kulia geuka, mwili unageuka. Kuambia piga magoti omba, mwili unapiga magoti unaomba. Kuambia mwili sasa tunaenda kwenye huduma, mwili unanyenyuka, twende. Kuambia mwili sasa kaa chini, unakaa chini. Kuambia mwili ukitaka kwenda unaambia rudi hapa, huko hakukuhusu, unarudi hapa. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani mwili unafuata kile ambacho Mungu anataka, na hapo ndio mwili wa namna hiyo lazima uwe umekufa kwa habari ya dhambi. Lazima uwe umekufa, lazima mwili huo uwe umetolewa sadaka. Biblia inasema itoweni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai. Lazima uwe umeteketea huo mwili, umekufa kwa habari ya dhambi. La sivyo, lazima kuna chembe chembe nyingi zimebaki. Unaweza kuwa umeokoka, lakini ndani yako kumebaki ubinafsi, kumebaki tamaa, kumebaki vitu fulani fulani, kumebaki mawazo mabaya, kumebaki nini. Kwa nini? Kwa sababu ya mwili. Lazima utoe mwili. Ndio maana sehemu nyingine Paulo anasema vitoe viungo vyako kwa Kristo. Uvitoe.
Kwa vinatolewa kwa sababu aliona vilivyomtesa hapa. Angalia mstari inayofuata. Anasema kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Umeona? Kwa viungo vyako visipowekwa wakfu, visipokabidhiwa kwa Mungu, lazima vikusumbue. Maana yake lazima viwe mali ya Mungu, viungo vyako, hayo macho hayo, hiyo midomo hiyo, yani macho yako hayo yanakuwa ya Mungu. Masikio, yai kuona macho, unaambia usione, yenyewe ndiye anakuambia angalia mara ya pili, usione, angalia tena. Maana yake yanavutwa, yamezoea kuangalia vitu fulani fulani. Amen. Macho hayo. Midomo unaiambia usiongee uongo, nafumba sasa, sitasema uongo. Ukifumba, ukitulia, akikatisha mtu tena, nimekumbuka hivi, unakumbuka eh? Kwa nini nimesema uongo? Kwa nini nimesema? Midomo hiyo, unaelewa vizuri. Kwa unakuta unasema saa hiyo unasema natamani nguvu za Mungu zikae na mimi, zitakaa wapi? Zitakaa wapi? Kwa hiyo mwili ndio umekuwa kikwazo kikubwa. Wangapi wameelewa mwili ni kikwazo kikubwa? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo usikimbilie tu kushughulikia pepo, toka. Pepo zitatoka. Zikienda zinazunguka. Biblia inasema zinazungukaga. Zinaenda mpaka mahali pasipokuwa na maji, huko jangwani, nyikani, zinazunguka, alafu zinarudi. Zikija kutazama zinakuta mwili wako bado ni mlango wa hizo pepo kurudi. Zinakuta nyumba yake bado iko safi, imepambwa, imepambwa na uongo, imepambwa na mawazo mabaya, imepambwa na chuki, imepambwa na kisasi. Alinifanyia hivi, ataona. Pepo zinasema hey, nyumba yetu bado nzuri mwe. Inasema kile kiti nilichokuwa nakalia, unauliza ulikuwa unakalia kiti gani? Si chuki alizonazo ndio kiti changu. Ha? Anasema oh, ile silaha zangu nilizokuwa natumia silaha gani? Anasema bado anazo za kwetu. Silaha gani? Uongo. Afu zinarudi zinakuta bado muongo, mawazo mabaya, kiti cha chuki umekikalia, una kisasi moyoni, una uchungu na mume wako, una uchungu na mke wako. Zinasema nyumba yetu bado imepambwa. Alafu zikitaka kuingia zinasema hatuingii sisi, asije akatufukuza tena. Kama ilikuwa moja inaenda kutafuta wengine saba wenye nguvu kuliko yeye, alafu wabaya kuliko yeye. Kama lilikuwa ni pepo la kisukari, linasema saa hizi nitafute na pepo la kansa na la HIV na pepo gani lingine, na pepo la stroke, na pepo gani, na pepo gani lingine hapo. Huyu mtu tunaona kama ana kabanda kabanda hivi kanamuingizia pesa, na pepo la umaskini, na pepo gani lingine vinatafuta, na pepo gani lingine tumuingizie huyu. Miguu ianze kuuma kuanzia kiunoni mpaka chini, inawaka moto na vitu vinatembea kama kuna leli za treni huko ndani. Kwa hiyo yanatafutwa mengine saba mabaya kuliko lenyewe. Sasa niambie, kama yalikuwa saba, yanaenda kutafuta saba saba, saba times saba, 49 plus 7, 56. Kwa sababu lenyewe alijihesabu linasema nikatafute saba wabaya kuliko mimi, kwa lenyewe la 8. Kwa hiyo ni 7 mara 7, 49, alafu ongeza 7 kama yalikuwa 7, 56 ndio yanakuja sasa, yameongezana. Nyumba nyingine bwana, nyumba nyingine bwana. Nasikia tu nyumba nyingine bwana. Yanatafuta, yanakuta mwili wako haujashughulikiwa, yanaingia. Biblia inasema hali ya mtu huyu inakuwa mbaya.
kuliko ile ya mwanzo. Kwa usifurahie tu kusema nimefunguliwa. Umeondoa kikwazo, umefunga milango ili mapepo yasije yakarudi tena. Umefunguliwa, lakini bado umebaki na hasira, umebaki na uchungu, umebaki na uongo, yanarudi mara saba. Nani kanielewa? Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo lazima tushughulikie mwili, sema amina. Lazima ushughulikie mwili wako. Hicho ni kikwazo kikubwa na unatakiwa ufahamu, mtoto wa Mungu. Ukiushinda mwili umevuka sana. Amen, amen. Na ni rahisi kuushinda kwa sababu wewe huwezi mwenyewe na uhakika. Lakini Roho Mtakatifu atakapo take over, atakapochukua nafasi na akaanza kufisha hayo matendo ya mwili, mwili lazima usaruti. Lakini Roho Mtakatifu hawezi kuchukua hiyo nafasi, ni mpaka wewe umeutoa huo mwili, kwamba ninautoa na uleta kwako. Kwa mwili ukisema hivyo unasema naupeleka kwa Bwana, ukutane na moto ulao, ule moto ukateketeze hivi vitu vilivyoko kwenye mwili wangu. Na utoa kwa Bwana, na utoa kwa Bwana, na utoa kwa Bwana, na utoa kwa Bwana. Na sio rahisi kuutoa, lazima ujikane kwamba najikana na utoa mwili wangu kwa Bwana, na utoa miguu yangu kwa Bwana, macho yangu kwa Bwana, masikio yangu kwa Bwana, midomo yangu kwa Bwana, mikono yangu kwa Bwana, hisia zangu kwa Bwana, kila kitu kwa Bwana. Haleluya. Point nyingine. Amen, amen. Point nyingine. My God. Point nyingine ni mageti unayojiwekea ndani ya fikra zako au akili zako. Yanaweza kuwa kikwazo kikubwa cha mwelekeo wa maisha yako kimungu. Mageti yako, mageti unayojiwekea, mageti. Nikisema mageti mnaelewa eh? Mageti. Mageti unayojiwekea kwenye ulimwengu, kwenye fikra zako. Mageti unayojiwekea ndani ya fikra zako au akili zako. Mageti. Nimeshangaa sana. Kumbe kuna uwezekano wa kujiwekea mageti. Ya unajiwekea mageti kwenye fikra zako. Hayo mageti yanaweza kuwa kikwazo kikubwa cha wewe kufika au kutembea kwenye mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu katika siku hizi za mwisho. Mageti kwenye fikra. Kumbuka ni mageti ambayo yanawekwa ndani ya fikra zako. Unajiwekea ndani ya fikra zako. Fikra zako. Haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7a. Mithali 23 mstari wa 7a. Mithali 23 mstari wa 7a. Mithali 23 mstari wa 7a anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Hii hatari. Yaani kumbe uonavyo nafsini mwako, vile unavyoona nafsini mwako ndivyo ulivyo. Ukitaka uwe tofauti na ulivyo, lazima ubadilike unavyoona nafsini mwako. I see. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema afikirivyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa huu muono unaozungumzwa juu ya nafsi yako ni picha ya kifikra inakuwa kwenye nafsi yako, ambayo ile picha inakuwa na nguvu ya kukufanya hivyo ulivyo. Kwa mfano, ikijengeka picha kwenye fikra zako ya kwamba mimi ni maskini, hata ungepewa milioni 500 mkononi, Huwezi kuwa tajiri. Zile pesa zitakukataa, kwa kuwa uonavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Haleluya. Ndani yako kukiwa na picha kwamba mimi ni mgonjwa, mimi ni wa hivi hivi, unaweza ukaombewa sana usipokee uponyaji, kwa sababu nguvu ya uponyaji inaanzia ndani yako. Ndio maana anasema linda sana moyo wako kuliko vyote, kwa kuwa huko ndiko zitokako chemchemi ya uzima. Kwa hiyo uzima huwa unaanzia ndani. Sasa haijalishi nguvu inashuka kiasi gani huku nje, lakini kama ndani hakutaona uzima, kama ndani hakutaona uhuru, kama ndani hakutaona kukombolewa, huo ukombozi huwezi kupata. Haleluya. Kwa hiyo unagundua kumbe hata Mungu mwenyewe anapofanya kitu, cha kwanza anachofanya, kama uoni atakufanya uone. Lakini kama kuna kitu unataka Mungu atembee na wewe, lazima aone unaonaje. Okay, soma kitabu cha Yeremia. Yeremia ile sura ya kwanza. Na hiki ndicho kinachotugharimu sana, kwa sababu vile tunavyojiona kwenye nafsi zetu ni tofauti na Mungu anavyotuona, au mawazo tulio nayo kwenye nafsi zetu kujihusu sisi wenyewe ni tofauti na mawazo ambayo Mungu anayo kutuhusu sisi. Ukisoma Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 11 na mstari wa 12, anasema tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Haleluya. Mungu anamuuliza Yeremia, anasema neno la Bwana likanijia. Yeremia, unaona nini? Akasema, naona ufito wa mlozi. Sasa angalia Bwana anachosema. Anasema umeona vema, mimi naliangalia neno langu ili nipate kuli. Kwa lugha nyingine, kile ulichokiona Yeremia ndicho nilichotaka ukione, ndicho kilichoko kwenye neno langu. Na kwa sababu umeona vema, na mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Na ndio sababu naona wakati huo Mungu anamwambia unaona nini, ni baada ya kuwa amemwita na amemweleza, we ni nabii wa mataifa, nataka kutembea na wewe, nitakutuma kokote utaenda, utafanya hivi na hivi. Akasema siwezi Bwana, mimi ni mtoto. Akasema usiseme mimi ni mtoto. Akamgusa kinywa, akatia maneno yake ndani yake. Alafu baadaye akiwa ametulia akamwambia kazi atakayoenda kufanya, kwamba unakuweka uwe nabii juu ya mataifa. Anamwambia utakuwa, anasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falume, ili kung'oa, anamweleza kubomoa na kufanya nini. Sasa kabla ya kwenda kwenye mission ambayo Mungu amempa, anamuuliza unaona nini? Kabla ya kwenda kutekeleza, sawa, Mungu amemwonyesha, lakini anamwambia unaona nini? Yeremia akasema ninaona ufito wa mlozi. Akasema umeona vema. Kwa lugha nyingine, umeona sawa sawa na mimi ninavyoona. Haleluya. Umeona sawa sawa na mimi ninavyo. Anamwambia na mimi nitakachofanya ni kulitimiza neno langu. Haleluya. Sasa nikuulize swali, wewe unachoona kwenye nafsi yako juu ya maisha yako, mawazo ulio nayo na unavyojiona wewe, je, ni sawa na Mungu anavyokuona? Swali. Vile unavyojiwazia kwamba mimi niko hivi, je, ni vile Mungu anakuwazia? Ndivyo Mungu anakuona?
Sasa jiulize, kama Yeremia asingeona vizuri, je, Mungu angeendelea hatua nyingine? Angesubiri mpaka aone. Mwambie jirani yako, angesubiri mpaka aone. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo unagundua kuona kwetu kukiwekwa mageti kule ndani, usipoona sawasawa na Mungu anavyotaka uone, ndani yako kunakuwa na kikwazo, yani unajiondoa kwenye system, kwa sababu aonavyo mtu ndivyo alivyo. Maana yake nguvu ya kuona, nguvu ya fikra, kwamba huwezi kuishi nje ya kile unachoona nafsini mwako. Yaani hivyo ulivyovaa, hivyo ulivyosuka, hivyo ulivyo na muonekano huo kijana, ni vile uonavyo nafsi. Huwezi kuwa tofauti na uonavyo nafsi. Umenielewa? Kwa hiyo kule kuona kwako ndio kunako kufanya uwe na muonekano huo. Sasa sio muonekano tu wa kimwili, lakini mpaka kwenye mambo ya kiroho. Huwezi kuwa kwenye viwango ambavyo huoni ndani yako. Huwezi kuwa mtawala kwenye ulimwengu wa roho wakati huoni kutawala. Haiwezekani. Ndio maana unapoona kanisa fulani ni kubwa, wamejenga kanisa kubwa na watu wamejaa, ujue kuna mtu aliona. Haya majengo hayasimami bila mtu kuona ndani. Watu hawawezi kujaa bila mtu kuona ndani. Ujazo wa watu. Sasa moja ya kikwazo kikubwa ni kuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa mageti haya ambayo huwa yanakaa kwenye fikra yanaweza kutokana na hali unayopitia kwa sasa, au historia ya maisha yako, au mapokeo uliyoyaamini, au taarifa mbaya ulizozisikia. Kwa kuona kwako kukiharibika ndani ya nafsi yako, ni rahisi kabisa kutembea nje ya mwelekeo wa Mungu. Kuona kwako kukiharibika ndani ya nafsi yako, ni rahisi kutembea nje ya mwelekeo wa Mungu. Na ukumbuke, mageti yanaweza kukaa kwenye muono wako. Yaani kiwango unachoona ndipo unajifungia pale pale. Naona mpaka pale. Sasa ikiwa unaona mpaka pale, usije ukafikiri unaweza kupata vitu ambavyo vinazidi pale unapoona. Haiwezekani. Lazima uone zaidi ya hapo unapoona. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja sasa nikuonyeshe, nilikuwa najaribu kukutafsiria juu ya kuona, juu ya fikra. Kwa sababu anapozungumza aonavyo mtu nafsini, anazungumza juu ya fikra zilizoko ndani yako. Zinaona nini? Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Mageti yanayokaaga huko yanaweza kumzuia mtu asifike au asitembee kwenye mwelekeo sahihi wa kimungu. Ngoja nikuonyeshe. Fungua kwenye kile kitabu cha Waamuzi. Waamuzi ile sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 14 na wa 15. Nitakusomea hiyo, lakini wewe unaweza ukaandika wa 11 mpaka wa 15. Ila mimi nakusomea wa 14 mpaka wa 15. Angalia Biblia inasema hivi. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa angalia mstari wa 12. Anasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yanatupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midian. Sasa nataka unisikilize. Hizi ni habari za Gideon. Sema Gideon. Wakati huu Israeli ilikuwa inapitia mazingira magumu sana. Mazingira magumu kiroho, mazingira magumu kiuchumi. Amen. Lakini pia mazingira magumu katika ustawi wa familia zao. Walikuwa wanaonewa na maadui. Nao maadui walikuwa wanaitwa Wamidian. Na walionewa sio tu kiroho, mpaka kiuchumi. Yaani wakilima wamefanya kazi kwa shida, wamefuga mifugo, wale wa Midian wakija wanakusanya mazao yote waliolima, wanaondoka nayo. Wanabeba mifugo, wanaondoka nayo. Kwa hiyo Israeli wakawa kwenye hali ya umasikini, lakini ni watu wa Mungu hawa. Ni taifa la Mungu. Leo tungesema ni walokole hawa. Ni watu wa kina Bwana asifiwe. Ni watu wanaosema haleluya, tunaye Mungu, tunaye Bwana wa majeshi. Lakini hoi, walikuwa na hali mbaya. Amen, amen. Hasa wakiwa kwenye hali mbaya, imepita miaka 7. Siku moja Gideon akawa amekaa yuko kwenye mashamba yao, wamevuna ngano, akawa anaficha ngano kwenye maandaki, yani wamechimba mashimo ili wafiche ngano zisije zikabebwa na maadui zao. Kwa wanaishi kwa wasiwasi na kwa hofu, lakini ni watu wa Mungu hao. Sasa angalia kilichotokea. Malaika wa Bwana akamtokea Gideon. Alafu angalia anapomtokea anamwambiaje? Akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Sasa angalia, manake malaika anamwambia hivi, mbinguni tukitazama tunapoona mashujaa tunakuona wewe Gideon. Alafu Gideon anayeonekana mbinguni ni shujaa, anaficha ngano. Shujaa hana hata uhakika wa maisha yake. Huyu ni shujaa. Na kibaya zaidi, alikuwa hata hana uwezo wa kujitegemea, anakula nyumbani, analala nyumbani, maana yake hana hata hela ya kujitegemea. Shujaa. Mbingu zinamuona shujaa. Alafu Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akashtuka akasema, haiwezekani. Kama Bwana angekuwa pamoja nasi, mimi nimesikia habari za namna alivyokuwa huyu Bwana, alivyowasaidia baba zetu. Yako wapi yale matendo ambao walikuwa wanatusimulia kwamba huyu Mungu anabariki, huyu Mungu anatenda maajabu, huyu Mungu alipasua bahari ya Shamu, huyu Mungu aliwahi kuwapiga maadui wa baba zetu, huyu Mungu aliwahi kushusha mawe ya barafu yakapiga maadui wa baba zetu, huyu Mungu aliwahi kusababisha maadui wanapigana wao kwa wao. Yako wapi hayo matendo? Kama ambavyo wewe unasema mimi nimeokoka leo, ni mtoto wa Mungu. Yako wapi yale matendo niliyosimuliwa kwamba nikiokoka nitabarikiwa, nikiokoka silogeki, waliookoka walogeki. Mbona nalogeka? Mbona sibarikiwi? Mbona mambo ni mazito? Mbona nikilala nalishwa nyama usingizini? Mbona nikilala nabakwa? Yako wapi yale matendo ambayo nimesimuliwa? Kwa hiyo anauliza maswali kwamba huyu Mungu mwenye nguvu, yako wapi hayo matendo sasa? Yako wapi? Kama ambavyo na wewe ungeweza kuuliza, yako wapi matendo? Kwa sababu kila ninachofanya hakisogei. Naanzisha biashara inakufa, nalima sipati chochote, nawaza kujenga nyumba sijengi, nafanya hivi nafanya hivi, najaribu saa okay, najaribu kutembea nijae nguvu za Mungu, sioni chochote. Sasa huyu Mungu ambaye nilipohubiriwa Injili nilisimuliwa, yako wapi matendo? Yako wapi? Sasa angalia, malaika anamwambia, Bwana alipomuona anahoji namna hiyo akasema kweli huyu ni shujaa. Lakini anayehoji mwenyewe bado hajajijua.
Anaambiwa enenda kwa uwezo huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Hapo ndio akamvuruga kabisa. He? Enenda kwa uwezo huu ukaokoe Midian na Israeli na mkono wa Midian. Akasema sasa huyu bwana ajui. We Mungu wewe. Akasema nisikilize, mimi unayeniona, mimi najijua kabisa. Mimi natokea familia maskini. Na familia yetu ndio maskini katika kabila hili la Benjamin. Kabila letu lenyewe ni dogo. Alafu sio hivyo tu, mimi mwenyewe ndiye mtoto mdogo mle, nani atakayenisikiliza? Na unajua kwa nini anasema maskini? Kwa sababu ili waokoe Israeli na Midian si lazima uwe na jeshi. Jeshi utawalisha nini? Utawapa nini? Una hela? Utawaripaje? Utafanyeje? Afu Bwana anakuambia enenda. Sasa angalia kiambaza na kikwazo kilichokuwa ndani ya Gideon. Kuona kwake anajiona hawezi. Mbinguni wanamuona shujaa, yeye anajiona masikini. Mbinguni wanamuona huyu ndiye atakayesimama kwa niaba ya Bwana kuwaokoa Israeli, yeye anajiona mdogo. Haleluya. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kile kilikuwa ni kikwazo kikubwa. Na ndio maana ili Mungu kumsaidia ilibidi mpaka ajidhihirishe kwake, abadilishe kuona kwake, kama ambavyo wewe unajiona. Na unafikiri Gideon asingeendelea kukaa mbele pale mbele za Bwana, akaamua kuondoka tu kimya kimya kwamba mimi naondoka. Unaelewa kina ambacho kingetokea? Maana yake si yeye ambaye angesimama kuwasaidia Israeli. Fikiria, inawezekana wewe umeokoka, alafu Mungu anakutizama kupitia wewe, ukoo wako utamjua Bwana. Alafu wewe unajionaje? Unajiona unadharaulika na ukoo mzima, hauna mbele wala nyuma, wewe ndio maskini katika wote kwenye ukoo. Hujui chochote, hufahamu chochote, lakini mbingu zinakuona tofauti. Unajua mnapopishana ni wapi? Aonavyo mtu nafsi. Kwa umejiwekea mageti ya matatizo, umejiwekea mageti ya historia ya ukoo wako, umejiwekea mageti ya historia ya kabila lako, umejiwekea mageti kwenye fikra zako, kama ambavyo Gideon alijiwekea mageti. Haleluya. Umenielewa vizuri mtu wa Mungu? Kwa kikwazo kingine ni mageti uliojiwekea kwenye fikra zako. Kwa kile kilikuwa ni kikwazo kikubwa. Na kama Bwana asingemsaidia, na unajua ilimlazimu Bwana amsaidie tu kwa ajili ya taifa lake. Kilikuwa kikwazo kikubwa. Wewe jiulize ni mangapi tumekwama kwa sababu ya historia zetu. Wengine mimi nawaambiaga sehemu nyingi, nawaambia kabisa, unakuta kabisa siku moja ulikuwa umekaa, Bwana akakusemesha, au ukawa unasikia msukumo kwamba nasikia msukumo humu ndani kwamba natakiwa kulima eka kama 200, eka 2. Afu eka 200 utalimaje? Ardhi utapata wapi? Afu naishia kucheka mwenyewe nasema yaani mimi naenda kuwa kichaa mwaka huu. Yaani mimi sina hata uwezo wa kulima eka moja, eka mbili. Yaani hapa kuna watu kama wakina Mwalimu Sanga hawajawahi kulima hata eka 100. Eti mimi jamani, sisi mambo haya mimi. Kwa hiyo unajipima kwa watu, kumbe Mungu anajua, aliyeachilia hilo wazo anajua namna ambavyo atakupitisha mpaka ufikie kwenye kulima eka 200. Sasa kwa kuwa wewe unajiona hivyo, kinakuwa kikwazo ndani yako. Kwanza hata huwezi kuliombea. Huwezi kuliombea. Wewe unafikiri watu waliookoka na wanaompenda Mungu, hakuna watu Mungu ameweka ndani yao mzigo wa kufungua viwanda, kufanya nini? Wako. Lakini fikra zao zimeweka mageti kutokana na historia aliyopitia. Kama tu nilikuwa nauza nyanya, nyanya hazichomoki. Kama tu nilikuwa nauza mitumba, lakini bado nahangaika kweli. Alafu leo kiwanda hicho, kiwanda chenyewe nitapata wapi hela? Fikra. Amejiwekea geti kwenye fikra. Unajilinganisha na watu wa mahali pamoja. Unajiona, unasema mimi ni wankazi, kwanza sijasoma, labda ningekuwa angalau niko kama mtu fulani, kumbe hujui.
Aonavyo mtu ndivyo alivyo. Kwa unavyojiona huwezi, usifikiri utakuja kuweza. Hautaweza. Na hii iko mpaka kwa watu ambao unakuta anatakiwa kuolewa. Anasema umri wangu umeenda sana. Unajua bwana sijui. Yaani amejiwekea geti la umri kwenye fikra zake. Aonavyo mtu ndivyo anaanza kuona kutolewa, sitaolewa, sitaolewa. Hata umuombee, umtabilie huyu. Labda Mungu tu amwamue kumnyenyua kwa grade. Hakitatokea hicho kitu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Kwa hiyo lazima ujifunze, usiruhusu mageti kwenye fikra zako. Usiruhusu kuona kinyume na Mungu anavyokuona. Usijizalau kwa sababu ya mazingira. Usijizalau kwa sababu ya kiwango cha elimu ulionayo. Usijizalau kwa sababu ya historia ya familia. Usijizalau kwa sababu ya mahali ulipozaliwa. Kwa sababu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi hapimwi na historia uliotoka nayo. Hawezi kuzuiliwa na historia, wala hazuiliwi na viwango vya elimu, wala hazuiliwi na chochote. Kinachomzuia kwenye maisha yako ni mageti uliojiwekea. Ndio maana hata akikuletea ndoto unasema hapana, siwezi. Siwezi. Na Mungu anaongea na wewe kwa upole, hawezi kukulazimisha sana. Hata akikuletea mawazo unasema siwezi. Haleluya. Haleluya. Na wengine, ngoja nikwambie kuhusu haya mageti. Amejiwekea mageti ya historia ya uovu aliyopitia. Anakwambia nimepitia mabaya mengi. Kwa hiyo kila akikaa hivi akiinuka anajiona mbaya mbaya tu. Sasa hujawahi kusikia mtu anakwambia hivi na mimi ni mtu? Unaelewa? Yaani amefikia mahali pa kujiona kama vile sio mtu. Anavyojiona anajiona mbaya mbaya kabisa. Kwa akikutana na jambo gumu unasikia nafikiri ndio malipo yangu haya, mabaya niliyoyafanya mimi ni mengi sana. Ni mengi sana. Haya ndio malipo yananikuta haya. Haya ndio malipo. Anasahau Biblia inachosema na wewe unachosema ni tofauti. Yesu alikufa kwa ajili ya mabaya yako yote, ili wewe usiwe na uwezo wa kulipa juu ya mabaya yako, kwa sababu yuko aliyelipa kwa niaba yako. Na ndio maana akishaingia ndani yako na kutawala maisha yako, maana yake ameamua kuyabeba mabaya yako, na kuanzia saa ile wewe sio mbaya, bali wewe ni mtakatifu wa Bwana. Wewe sio aliyelaaniwa, bali ni aliyebarikiwa. Wewe sio taifa nyonge, bali ni taifa lenye nguvu. Wewe sio nyonge, bali ni hodari kuanzia saa ile. Na ndio maana Biblia inasema kwa damu yako ulipochinjwa uliwanunua watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa. Anasema hukuwanunua tu ukawaacha wabaki wanahangaika, lakini uliwanunua ukawafanya kuwa mfalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Maana yake umefanywa wewe kuwa kuhani. Kuanzia hapo wewe sio mbaya. Haleluya. Kinachokaa ndani yako mageti kwenye fikra, mimi ni mbaya, ukoo wetu ni mbaya mtumishi. Unajua ukoo wetu wanatambika, ukoo wetu bwana wana miungu, ukoo wetu wana mizimu. Sasa ukoo wa nani hawana mizimu? Ukoo wetu mtumishi, mashetani. Kwanza hata babu yetu tu hatujuagi kama alikufa au alipotea. Ni kama aliyeyuka tu shwa. So nani ambaye ukoo wake una nuru? Kwa unajiona unaongea, kumbe unajiwekea mageti kwenye fikra zako. Wakati neno la Mungu linasema umenunuliwa wewe, umetoka. Jesus. Sehemu nyingine inasema mtu akishakuwa ndani ya Kristo amevuka mautini, yuko uzimani.
Yaani hapa kuna daraja liliweka ghafla na kuna mpaka umetengwa, ametoka upande huu ameingia upande mwingine. Kwa hiyo yeye sio wa mauti, bali yeye ni wa uzimani. Jina la Yesu libarikiwe. Unajua saa nyingine wanaweza akakuita Simkoko, Simfukwe, Sichalwe, Sinani, wote hao, lakini Simfukwe ambaye amehama, amenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Wako akina Simfukwe wengi, lakini kuna Simfukwe ambaye hapa kuna geti, alishatoka mautini, yuko ndani ya uzima, alishatoka huku, yuko upande mwingine. Ni Simfukwe ambaye ndani yake kuna chapa za ukoo wa Kristo, ndani yake kuna DNA za Kristo, ndani yake kuna DNA za Jehova. Kwa hiyo huyu anakuwa hafanani na wengine. Ile mizimu inapotafuta inasema huyu alisha dead already, alishakufa. Ni kweli tunakuwa tumekufa ndani ya Kristo, lakini uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo. Tuko hai ndani ya Kristo. Kwa hiyo hatuonekani kwenye madhabahu za mizimu, lakini tuko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu za mizimu zinaona tumekufa, madhabahu ya Mungu aliye hai tunaonekana tuko hai. Huu ndio fikra unazotakiwa kuwa nazo. Sasa unatembea yani juzi juzi tu mtumishi wametambika kule, yani yale maroho yameinuka. Yes, nani ambaye maroho yainuki? Lakini lazima ujue hata yakiinuka unasema mimi ni wa upande huu, mimi ni wa upande huu. Mpaka moyo wako uelewe. Kila unapotembea unasema mimi ni wa Yesu. Yesu ni maisha yangu. Mimi ni wa upande wa Yesu. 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 Kwa hiyo unatembea unasema mimi ni wa Yesu. Mimi ni wa Yesu. Mimi ni wa Yesu. Mimi ni wa Yesu. So, unajiwekea mageti. Karabashiki. Mageti kwenye fikra zako. Ndio maana ukishajiwekea hayo mageti, hata hizo mizabau unasema nataka ni ukomboe ukoo. Utaukomboa ukoo wakati we mwenyewe unajiona mtumwa. Mtumwa anatoaje watumwa? Mungu lazima akutoe kwanza, akufanye kamanda, akufanye shujaa, akufanye Gideon wa kizazi chako. Unapoiendea madhabahu ya baba yako unasema siji tena kama Gideon, nakuja kama mjumbe wa Bwana. Vimulimuli vya moto vinaonekana mbele, wanaona unakuja sio yule. Unapiga madhabahu usiku, asubuhi wameamka, wanasema ni wewe ndio ulikuja. Unasema mlinionaje wakati mmelala? Kwenye ulimwengu wa roho wameona kuna vimulimuli vinapita, amekuja mjumbe wa Bwana. Hey, hey. Jamani, haleluya, jina la Yesu litukuzwe. Unanielewa? Yaani kuna vitu ukijua kwenye fikra zako utakuwa unasema kwa nini sikujua hili? Kwa sababu kuna vitu vingine hutaomba, utakuwa unafanya declaration, unatangaza kwenye ulimwengu wa roho, unasema natangaza katika jina la Yesu, hilo jambo halitamea wala halitastawi, lazima lianze kunyauka kuanzia sasa. Unafanya declaration kwa sababu kuna mambo mengine unayaona yanasumbua kwenye ulimwengu wa roho. Mengine usifikiri yalitambikiwa wala yalifanyiwa ibada. Mengine ni matangazo ya wale wenye mamlaka katika ulimwengu wa giza. Waliwahi kutangaza, waliwahi kutoa declaration, waliwahi kutamka, wakasema ili agano litadumu vizazi na vizazi. Wakaligonga muhuri lile tangazo, wakalisambaza kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mengine unaosumbuliwa nayo ni matangazo tu ambayo na wewe ukijua, na wewe unasimama unasema na mimi natangaza, kwa kuwa niko upande wa Bwana, ninawatangazia hayo waliotangaza hayataishi kwangu, hayo waliotangaza hayatanipata, hizo laana walizosema sio za kwangu. Mimi nimebarikiwa, mimi nimeinuliwa, mimi ni wa Bwana, mimi ni mtumishi wa Mungu. Unatangaza. Unaisha tu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Hujajua kwamba mfalme aliagiliagi, mfalme akilia anaibisha utawala. Mfalme alii. Unaposimama ukiwa kwenye nafasi ya kikuhani lia, Lakini kuna sheria za kifalme kuhani hawezi futa. Sheria za kifalme zinafutwa na mtu anayekaa kwenye nafasi ya kifalme. Wakati walitangaza neno la kifalme kwenye maisha yako, na unasema Bwana alininunua akanifanya kuwa ufalme na kuhani. Kwa hiyo mimi nina nafasi ya kifalme na nina nafasi ya kikuhani. Unasema nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu kwenye nafasi ya kifalme. Kila sheria ya giza iliyowekwa juu ya watoto wangu, iliyowekwa juu ya maisha yangu, ikatangazwa, ikagongwa muhuri. Ninakuja na muhuri wa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Hizo sheria zote zinakuwa cancelled. Hizo sheria zote ninazifuta, hizo sheria zote ninazitangua, hizo sheria zote ninaziondoa. Naandika sheria za uzima, naandika sheria za baraka. Sasa bahati mbaya hujioni hivyo, hujioni hivyo. Ndio maana wafanya hadi watambe, wanasema atatufanya nini? Unafanya mpaka watu wanatamba, wanaonekana na nguvu, kumbe hamna kitu. Afu wanatamba wanasema hawezi tena, binti yetu tu yule hata tufanya chochote. Wanakutambia kwa sababu hujijui. Umeweka mageti kwenye fikra zako. Unasema tu labda aje mtumishi fulani ndiye ambaye akisema naweza kuwa huru. Umesahau kwamba pazia la hekalu lilishapasuka. Kila anayemwamini Bwana kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake anaweza ingia patakatifu pa patakatifu, na ana uwezo wa kusema chochote na kikatokea kwenye maisha yake. Umesahau kwamba wewe ni uzao wa manabii, uzao wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zetu. Kwa hiyo unaweza kusimama na ukatamka jambo likatokea kwenye maisha yako. Yani mtumishi, yani shida hii imekuwa ya muda mrefu, yani hiki kiuno hiki, yani kumbe hujajua tu we dada, kumbe hujajua. Yani wameniambia kabisa eti mtumishi, yani mimi sintaelewa. Nani kasema? Wameniambia mtumishi, yani mimi sitazaa mtoto. Nani kasema? Mtumishi, yani wameniambia, wamenifanya vibaya, walichukua nguo ya ndani wakaenda kufanya uchawi wa mafundo, kwa hiyo wametupa kwenye maji ya mto, kwa hiyo nguo ilishaondoka, wamenifungia kwenye maji. Kila nikilala ninaota kizazi changu kiko kwenye maji. Kwa hiyo yani hata sijui mtumishi, ila nimeokoka, nampenda Yesu. Wewe unaelewa ninachosema? Unaelewa maana ya kuokoka? Ukiokoka unakuwa mbabe. Ukiokoka unakuwa mbabe, mbabe. Unakuwa mbabe. Sasa unapopokea ufahamu unasema nyinyi ndio wakunionea mimi. Hivi mnamjua Yesu niliye naye? Nyinyi ndio wakufunga tumbo langu. Nyinyi ndio wakufunga watoto wangu. Nyinyi ndio wakufunga mikono yangu. Kila ninachofanya akiendi. Nyinyi ndio wakunifunga. Nyinyi ndio wakuniendea kwa mganga mimi, nyinyi. Hivi mnamjua Yesu? Mnaijua damu ya Yesu? Mnalijua jina la Yesu? Sasa leo mtajua. Leo mtaona. Aliyewashauri mkanichezea. Leo mtaona. Mtajua kwamba yuko Mungu, sio wa enzi za Eliya, wa enzi za sasa, ambaye sio tu anashusha moto, lakini anafanya mpaka ardhi inaanza kuitika na kusema tunasalenda, tunasalenda. Anaifanya mpaka ardhi inasema ndio kwa Bwana, ndio kwa Bwana. Sasa nyie wakunitania, nyie wakunichezea. Dada, watu wanajifunga kitenge, anakaa chumbani, anaanza maombi, rabababababa, rabababababa, anaanza kuomba, Bwana wewe uliona tangu zamani, hata nikiwa kwenye tumbo la mama yangu, Hawa lazima watakuwa walikuwa wanataka nisizaliwe, lakini wewe ukaruhusu nizaliwe. Na nilipokuwa wakaniingiza kwenye maagano, wakanichanja chale, lakini bado Bwana ulikuwa pamoja na mimi. Sasa nimekujua wewe Bwana, sasa nimeokoka kwako Bwana, na ndio sasa ninakuja kwako. Sitaki kuona yale maisha ya zamani yakiendelea kwangu tena. Ninasimama kama mwanao na kama binti yako katika Kristo. Sitaki kuona yakiendelea, e Bwana. Sitaki kuona. Anaanza kuomba, anasema na ijulikane leo, maana umesema kwa neno lako ya kwamba wewe umeninunua. Unakubalije mtu aliyenunuliwa na wewe anaishi maisha kama ya kwangu, na wewe Yesu unanyamaza kimya? Unakubalije? Unakubalije Bwana? Damu ilimwagika, lakini cheki ninavyoishi, cheki ninavyoonewa, cheki ninavyonyanyaswa, wakati damu yako ilimwagika msalabani. Yesu, unakubalije jambo hili? Binti wa watu amekaa kwenye maombi, anapiga yale maombi, anapoona nguvu zinaongezeka anaendelea, anaona upako unaongezeka anaendelea, anaona nguvu za Bwana zinazidi kumiminika anaendelea, anaendelea. Anapoona amefika mahali anasema hapa sasa, hii nguvu iliyofika inaniruhusu na mimi tena kuanza kutangua na kutamka matamko kwenye ulimwengu wa roho. Anaanza kutamka, mimi sijalaniwa na laana za ukoo, mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni masihi wa Bwana, mimi ni mjumbe wa Bwana, mimi ni uzao wa Bwana, mimi ni mfalme. Anaanza kutamka. Huyu dada baada ya miezi miwili humkuti yule. Watu wanaanza kusema si yule yule, nini kimetokea? Alishavunja mageti kwenye fikra zake. Hajioni kama yule, anajiona kama uzao wa Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Yuko Bwana awezaye kufanya mambo makubwa. Vunja hizo ni ngome kwenye fikra zako. Shetani anakuonyesha kwamba wewe ni mnyonge, na mazingira uliozaliwa na familia uliokaa, unajiona huwezi lolote. Nataka nikwambie jioni ya leo, wewe ni uzao wa Mungu. Vunja hayo mageti, usijione hivyo unavyojiona. Wewe ni zaidi ya hivyo ulivyo. Unajua, kujiona huko ndiko kulikozuilia mambo mengi sana, na ndio kunako kufanya usione njia mbele ya safari. Lakini ukianza kuona ndani sawasawa na Mungu anavyotaka uone, fikra zako zikiponywa, hayo mageti yakivunjika, geti la historia ya mabaya likivunjika chini. Paulo anasema najaribu kuyasahau yaliyopita ili niyachuchumilie yajayo. Kwa hiyo hakutaka yaliyopita yakae kumzuia kwenda anakokwenda. Wengi wanazuiliwa na yaliyopita. Anakuambia mtumishi, hujui tu, yule mchumba ndiye alikuwa maisha yangu, mwache aende, yuko mwingine ambaye ni sahihi kwa Bwana. Unazuiliwa na mambo yaliyopita, unasahau yanayokuja mbele. Uko tayari kupoteza mwelekeo eti kwa sababu najua nina maumivu sana ndio uliyoyapitia, na kwa sababu ya vile unavyojiona. Kwa umejikuta umevurugika, huwezi kutembea kwenye mwelekeo sahihi wa kimungu. Nataka nikuombee jioni ya leo kwamba Bwana afungue fikra zako, aponye fikra zako, aanze kukufanya uone upya. Kuanzia sasa uanze kuona upya, usianze kujiona mnyonge. Hata kama kuna magonjwa, anza kuona uzima. Unanielewa vizuri? Hata kama una pesa, anza kuona mbele kwamba kuna nyakati zinakuja, mimi sitakuwa hivi. Unajiona huwezi kuishi maisha ya ushindi, anza kuona mbele, utaishi maisha ya ushindi. Haleluya! Utoe mwili wako kwa Bwana. Usiruhusu viungo vyako vikatumika kwa shetani. Usiruhusu viungo vyako vikatumika kwa shetani. Usiruhusu viungo vyako vikatumika kwa silaha ya dhambi. Utoe mwili wako kwa Bwana. Haya mengine yote yatakuwa mepesi. Simama kwa miguu yako. Karabashi. Rindo robosi. Rimandarabakaya. Rikondo robosi. Rindo robosi kirianda. Natamani uombe, usiondoke. Hatuombi muda mrefu. Wewe uliyetaka kuondoka, kavumilia kwa Bwana. Wewe sikujua Mungu anataka kufanya nini. Hatuchukui muda mrefu. Kesho ndio tutakuwa na maombezi.
Na sijakwambia kesho kwamba tutafanya nini, lakini wangapi wanaweza kutokunywa chai asubuhi na kutokula chakula mchana alafu akaja kula jioni? Wangapi wanaweza hiyo? Masaa 12. Oh, kumbe karibia wote tunaweza, tunaweza wote. Tunaweza wote. Kwa naomba unihurumie. Naomba unirehemu. Naomba unisamehe juu ya maovu yote niliyoyafanya kwa kufuata mwili. Unisamehe e Bwana. Inawezekana kabisa nimekuwa na chuki na watu wengine. Unisamehe e Bwana. Unirehemu e Bwana. Kila uovu nilioufanya kupitia mwili huu unisamehe e Bwana, na damu ya Yesu initakase, inioshe. Takasa roho yangu, takasa moyo wangu, takasa mwili wangu katika jina la Yesu. Nimenyosha mikono yangu ishara ya kusalenda mbele za uso wako jioni ya leo katika jina la Yesu. Ninautoa mwili wangu madhabahuni pako. Roho Mtakatifu, shughulika na mwili huu, uniondolee matendo yote yanayonikengeusha kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninaileta nafsi yangu madhabahuni pako. E Bwana, unigeuze kuona kwangu kila geti na kila ngome iliyojengwa kwenye fikra zangu kwa jina la Yesu, jioni ya leo ipate kubomoka, ipate kubomoka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Fikra za unyonge, achia nafsi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila geti lililojengwa kwenye fikra zangu likaniondoa kwenye mwelekeo wa maisha yangu kimungu, jioni ya leo kwa jina la Yesu ninalibomoa hilo geti kwa jina la Yesu. Pomoka kwa jina la Yesu, pomoka kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya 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 Yesu. Aya, jiombee sasa, jiombee, jiombee. Bomoa kila geti, vunja kila ngome, bomoa ndani yako, bomoa. Omba kwa kumaanisha. Mungu afungue macho yako. Raposeke rindo robo sikirianda rikanda rabasaka rikokondo robosa rikakanda rabasika. Endelea kuomba, vunja, vunja hayo mageti, bomoa kwenye ulimwengu wa roho, bomoa kwenye ulimwengu wa roho, bomoa kwenye nafsi yako, bomoa kwenye fikra, bomoa kwenye mawazo yako, bomoa, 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 bomoa kwa damu ya Yesu, bomoa kwa damu ya Yesu, bomoa kwa damu ya Yesu. Hicho kikwazo cha fikra kipomoe, kipomoe, pomoa ndani yako, pomoa, pomoa mwanamke, pomoa binti.
Bomoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Bomoa, vunja, bomoa, vunja, bomoa, vunja, bomoa, vunja, bomoa, haribu, bomoa, bomoa, bomoa kwa damu ya Yesu. Bomoa, bomoa kwenye ulimwengu wa roho. Bomoa, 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 bomoa. Ndio, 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 bomoa kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe sio wa kuonewa. Bomoa, wewe sio wa kuonewa. Bomoa, wewe sio wa kuonewa. Bomoa, bomoa hicho kiambasa, bomoa hizo fikra za unyonge, fikra za unyonge. Unajiona uwezi, wewe ni uzao wa Bwana. Bomoa, bomoa, vunja kwa damu ya Yesu. Siki rindo robosaka narabakaya ripopo sekeria rikokondo robosa rikandarabasika rimoriandarabasaka rindo robosikirianda korobosaka ripoposeke rikandarabasaka rindo robosiki rimandarabakolia ribosekerianda korobosaka riposekerianda rabasaka rindo robosi rindo robosa narabakolia rikanda rabasaka rimanda rabaseke ribobosekeria rikondo robosa rikanda rabasaka koroboseke rabasaka rabakaya. Kwa damu ya Yesu aliye hai, Bwana na aponye fikra zako, Bwana na aponye, Bwana na aponye mawazo yako. Rapapapa riposekeria rindo robosikirianda rikokonorobosa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana alete maono mapya, Bwana alete kuona kupya ndani yako, Bwana alete kuona kupya kwa damu ya Yesu. Rabashanda rabashika. Mungu akubariki. Mungu ayabadilishe maisha yako. Rimanda rabakoria. Tukuzwe Bwana. Uinuliwe Bwana. Rima sanda rabakaya. Riko kondo robosi. Rimanda rabasika. Njoo nikuombee dada, njoo hapa. Rapashaka. Riko kondo robosi. Rindo robosi. Funika macho yako. Baba, ninaomba juu ya nafsi ya dada huyu katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, ninapasua.